We saw that all the judicial officers now go through a vetting process.
Utafiti huo ulioidhinishwa na shirika la mahakama ya ICJ Kenya kutathmini hisia za Wakenya dhidi ya idara ya mahakama nchini tangu kupitishwa kwa katiba mpya ulidhihirisha kwamba licha ya asilimia 84 ya Wakenya kuwa na imani na majaji na Jaji Mkuu Willy Mutunga, hawakushawishika kwamba wanaweza kushughulikia kesi za ghasia za kisiasa vilivyo na kutaka mahakama ya kimataifa ya ICC kushika usukani na kushughulikia kesi hizo.
We need to see more as Kenyans. We generally have faith that things are working, which is why the somewhat is high. But I think we need to see more action. We need to see more deliverables. We need to see more converting of court cases and proceedings.
Asilimia 58 walisema hawaungi mkono kesi za ghasia za uchaguzi kuendeshwa humu nchini kutokana na ufisadi uliokolea katika taasisi za serikali, na asilimia 38 wakiunga mkono juhudi hiyo. Kati ya watu 1500 waliohojiwa, wengi waliunga mkono hatua ya kuwachuja majaji ili kurejesha nidhamu katika mahakama. Aidha, umuhimu wa kuhamasisha Wakenya ulidhihirika wazi baada ya asilimia 36 kusema hawafahamu mabadiliko yoyote katika idara ya mahakama na asilimia 60 hawakujua kwamba kuna mahakama ya juu iliyoundwa, huku asilimia 60 wakisema ni jukumu la mahakama kutekeleza katiba na asilimia 16 wakisema ni polisi wanaofaa kutekeleza katiba. Mji wa Nyanza, Nairobi na mkoa wa Mashariki walitoa sifa kuu kwa idara ya mahakama, huku asilimia 36 wakifurahishwa na jinsi kesi zinavyosonga kwa haraka. Nao asilimia 62 walighadhabishwa na gharama ya juu ya kesi mahakamani na kusababisha asilimia 61 wa Kenya kutoweza kuwasilisha kesi zao mahakamani kwa kukosa hela na kusalia kutegemea taasisi kama vile ya Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki za Binadamu, FIDA, kati ya taasisi nyingine za kibinadamu. Isabella Kituri, KTN Leo.